Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kansela ajaye wa Ujerumani aliyepata ushindi katika uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita ametupilia mbali hati ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, na mahakama ya ICC, akisema kwamba hilo ni wazo la kipuuzi na kwamba waziri mkuu huyo bado ana nafasi ya kutembelea nchini Ujerumani na wala hatakamatwa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu yuko huru kuzuru Ujerumani bila hofu ya kuzuiwa chini ya waranti ya kukamatwa kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Friedrich Merz, kiongozi wa chama cha Christian Democratic Union CDU cha Ujerumani, anayedhaniwa kuwa kansela ajaye wa nchi hiyo, amesema. ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu na aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant mnamo Novemba mwaka 2024 kwa madai kwamba walifanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu unaohusiana na mzozo wa Gaza. Israel imekataa shutuma hizo na kuzitupilia mbali kuwa ni za chuki dhidi ya Wayahudi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatatu, Merz ambaye chama chake kilishinda uchaguzi wa ubunge wa Ujerumani hivi majuzi alifichua kwamba amemwalika Netanyahu kwa ziara licha ya Berlin kuwa mtia saini wa mkataba wa Roma, mkataba unaoongoza ICC. Wachambuzi wa mambo wanadai kwamba huku ni kukiukwa kwa mkataba wa Roma, mkataba wa ICC, mkataba ambao unayamuru mataifa yote ambao ni wanachama kuhakikisha kwamba wanafuatilia kila maelekezo yoyote ambayo yatatolewa na ICC, lakini kuna mataifa ambayo tayari yameenda kinyume na matakwa ya ICC. Nadhani ni wazo la kipuuzi kabisa kwamba waziri mkuu wa Israel hawezi kutembelea Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani. Alisema tungetafuta njia na njia za yeye kutembelea Ujerumani na kuondoka tena bila kukamatwa. Ujerumani inachunguza warrant ya kukamatwa kwa Netanyahu. Lakini pia ofisi ya Netanyahu baadaye imethibitisha mazungumzo ya mwaliko huo ikisema kwamba waziri mkuu wa Israel alibainisha kukaidi waziwazi kwa Merz uamuzi wa kashfa wa mahakama ya kimataifa ya jinai ya kumtaja waziri mkuu huyo kuwa ni mhalifu wa kivita. ICC ilijibu matamshi ya Merz ikisema sio kwa mataifa kuamua kwa upande mmoja usahihi wa maamuzi ya kisheria ya mahakama. Kiongozi huyo wa CDU pia alikabiliwa na ukosoaji kutoka kwa chama cha mrengo wa kushoto cha Ujerumani ambacho kilieleza mwaliko huo kwa Netanyahu kama janga na kumshutumu Merz kwa viwango viwili ambapo anakiuka taratibu na sheria za mahakama hiyo. Ikiwa rais wa Urusi Vladimir Putin atakuja Ujerumani, basi hati hii ya kukamatwa lazima itekelezwe, lakini itakuwa ni tofauti kwa Netanyahu, anasema Merz. Lakini hili linaelezwa pia na Jan van Aken, kiongozi mwenza wa chama, ambaye amesema kwamba huku ni kuwa na ndimi mbili, kwa maana kuzungumzia watu wawili ambao wanapaswa kukamatwa na ICC, lakini kumtenga mmoja itakuwa ni kama vile Ujerumani inatenda makosa na kukubaliana na kile ambacho bwana Benjamin Netanyahu amekifanya huko katika vita vya Gaza. Urusi inahusika na kuwafukuza kwa lazima watoto kutoka Ukraine na ndio sababu ya warrant ya kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin. Israel kama Marekani, Urusi na China haitambui mamlaka ya ICC, na hata hivyo, wakati wanachama wote wa EU wametia saini mkataba wa Roma, wengi wao ikiwa ni pamoja na Ufaransa, Jamhuri ya Czech na Austria yameonyesha mashaka kuhusu hati ya kukamatwa kwa Netanyahu, wakati Hungary imekataa waziwazi. Ujerumani pia hapo awali ilielezea mashaka juu ya hati hiyo, ikisisitiza kuwa ina wajibu wa kihistoria kwa Israeli, ikimaanisha sera ya mauaji ya Nazi dhidi ya idadi ya Wayahudi. Na hiki ndicho ambacho wakati huu Ujerumani inakuwa inajitetea zaidi baada ya mauaji ya miaka mingi wakati wa utawala wa Adolf Hitler, miongoni mwa madikteta waliowahi kutokea nchini Ujerumani. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.